Teva Filamu Production.
Hapa ndo nyumbani kwangu, ndo ninapoishi hapa. Kwa hiyo jisikie huko nyumbani kabisa.
Asante dada. Alafu unajua hiki kizuri dada. Ulichoninunulia nimekipenda.
Umekipenda eh?
Eh.
Usijali mdogo wangu, utapata zaidi ya hivi.
Alafu nanunulia nguo nzuri.
Na kununulia, kwa nini usikununulie sasa? Sawa mdogo wangu, njoo karibu ndani.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi siwezi kurudi nyumbani.
Pole sana mke wangu. Pole sana kwa vikwazo ulivyopitia. Bado sina maisha mazuri ya kusema tuishi pamoja, na ndio maana nikawa sababu ya kukupeleka shambani urudi tena. Kweli hali niliyokuwa nayo ni ngumu sana, lakini sina jinsi. Kwa hali hiyo ulionieleza, tutakuwa pamoja. Kosa tutakula, tutakula.
Shoga, jana nimefurahi vya kutosha.
Shoga yangu mimi nahisi hujafurahi. Yaani mimi nimefurahi mara 10 yako upo.
Lakini mimi ndo niliwafungulia nyota.
Hata kama shoga yangu, hata mimi si nilibebwa, kwani nilibaki shoga yangu? Aku mwenzako nilibebwa. Wewe ukanyanyua mguu tu ukaondoka na mimi akaja mteja nikasipa naye upo.
Shoga, nimeenda kukutana na mtoto mdogo mapesa mingi. Nakwambia kila nikimfanyia hivi anatoa tu, anatoa tu.
We.
Nilimnywea. Yaani nakwambia, yani huko nimemchizisha.
Ha?
Na isa ananiota mie tu huko.
Wewe tena. Ninavyokujua.
Shoga, umesikia alotokea jana?
Shogangu nimesikia. Nimeasikia kabisa. Yaani nimeasikia shogangu, nimecheka. Unajua kucheka?
Nakwambia nimesikia na mimi. Yaani nimefurahi vipi? Kati ya aibu.
Shoga yangu. Unajua shoga yangu nilitishika alipokuja nikasema toba toba toba. Pisi kama hii tutaingilia vipi?
Hata mimi.
Kumbe.
Matashtiti nakwambia akajiona yeye keki, akajiona yeye mtu, nakwambia anakuja kututambia atatuweza wapi watoto wa mjini. Ha!
Bye.
Bwani hiya kitambo.
Watoto.
Wapi? Yake ashamuishia. Alafu sasa, kumbe mtu wenyewe anajua kupendwa na walinzi. Yaani vile alivyokuwa ananiambia mimi madam, basi mlingia hata mlinzi, kumbe ya kwake nyota ile.
Kwanza bosi wangu, naomba uniwie radhi sana kulingana na jambo lililoweza kujitokeza jana usiku. Kiukweli nimekukosea sana, na mimi huwa sipendi nikukwaze bosi wangu, lakini sikuwa na jinsi. Na mimi pia kifikra niliumia sana jana. Labda nikueleze jambo moja. Aksa nimeanza kumfahamu sio leo wala jana. Sikaona kwamba labda jana nimekutana na Aksa ndo labda niweza kukutana naye hapa ndo tumeanza kufahamiana. Hapana. Aksa mimi namjua tu kwa muda sana. Nafahamiana naye vizuri mno. Hivyo nisingependa nimuone Aksa akiwa anafanya shughuli hizi ambazo ulikuwa unamshughulisha. Anasikitika pia kukueleza bosi kwamba itakuwa ni vigumu sana kuendelea na Aksa katika shughuli zako. Naomba uniwie radhi sana kwenye hilo.
Kwa hiyo Kinyama, kama unamfahamu yule binti ndio imekuwa sababu ya kuniharibia mimi kazi yangu. Sikutegemea kama Kinyama utafanya ujinga kama uliofanya jana. Hivi ulikaa ukafikiri pesa nayokulipa inatoka wapi? Unaishi hapa mjini kwa pesa yangu mimi, na hii biashara ndio inayosababisha wewe nikulipe. Umeenda jana yani umenikosea sana. Umenikosea sana Kinyama. Tena sana.
Hapana, ndio maana nimekuomba radhi bosi wangu. Naomba unielewe. Ninachozungumza ninaongea kwa hisia, naumia kutoka moyoni. Aksa sikana kwamba labda binti kama unavyomfikiria wewe. Ni mazingira tu ya ugumu wa maisha umemsababisha imekuwa vile kuja kujiingiza katika shughuli kama hizi. Ninaumia sana nikimuona Aksa anafanya shughuli kama zile. Hujiulizi bosi wangu, ni mabinti wako wangapi unakuwa nao? Ulishawahi kuniona hata siku moja nimeshawahi kuchukua binti yako nikatoka naye kimapenzi? Kwa nini nitokee kwake yeye nikakwambia haiwezekani Aksa akaenda kutoka na huyu mtu?
Mimi sikwenda kulala na Aksa kama malaya wengine nimlipe pesa. Hapana. Nina maana yangu kwa nini ninakwambia hivyo. Naomba unielewe bosi wangu. Itakuwa ni vigumu sana, ni heri tukatafuta mwingine akaweza kuziba pengo la Mwajuma kama vile alivyokuja huyu Aksa. Lakini kwa kuwa Aksa afanye shughuli hizi itakuwa ni vigumu. Ninakuomba bosi wangu.
Nisikilize Kinyama. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Nimemgharamikia yule wiki moja. Nimemweka ndani. Usione anapendeza. Usione kanenepa, katakata, zile ni pesa zangu. Umenielewa? Na nimemtengeneza kwa faida. Waga sifanyi kazi ya hasara hata siku moja Kinyama. Naomba ujaribu kunielewa.
Mimi nimekuelewa bosi. Ila najua ni vigumu kunielewa ninachokueleza. Ila ipo hivi. Aksa. Unajua nimekaa hapa lakini pakawa sodomu. Unajua nakumbuka shughuli za marehemu babu kwenda kupiga piga wanyama porini. Shughuli zake zile wanyama pori.
Asa wewe kwa msimu kama huu unatengeneza watatu.
Sasa hizi itakuwa hawapo. Ah, aisee, nilikuwa nina hamu ya nyama pori. Ah, aisee.
Hivi Kinyama mpenzi wangu, utanioa lini? Kwa sababu utaingia ulete barua. Ni muda mrefu sana umepita. Sioni chochote kinachoendelea. Nakuwa na hofu.
Usiwe na shaka juu ya hilo mke wangu mtarajiwa. Sawa? Niko makini sana na wajibu wangu. Ila labda nikueleze jambo moja hivi kwamba unajua maisha ya ndoa yanashabiriana sana na kifo. Utofauti wake kwamba kwenye ndoa kuna furaha, watu wanashereheka. Kwenye kifo watu wanajaa, isipokuwa wanalia na wanakusindikiza mpaka malaloni. Kisha wanakuacha peke yako, wewe ndio unayejua siri ya kaburini. Utaishi vipi, kuna nini huko, ni wewe peke yako. Na kwenye ndoa watu watajaa, watashereheka na wewe, watacheka na wewe, watakusindikiza mpaka nyumbani kwako. Lakini kitakachoendelea ndani kwenu nyinyi ndio mnajua. Mmelala na njaa, mmekula, mmefanyaje, hiyo ni la kwenu. Hivyo itatokea hatua kwamba labda mmebanwa, mmekumbwa na njaa, ukaenda kumfuata hata mtu ambao alikuwa siku ile kwenye sherehe alikuwepo, alikuwa anafurahia, ukaenda kumlilia shida, ndio kwanza ataanza kukucheka. Hivi ndoa yenyewe ina miezi miwili mitatu tu, mara tayari kashaingia kwenye shida. Yaani bila kukumbuka kwamba na yeye alikuwa anafurahia ndoa yake. Umeona? Sasa tusitengeneze mazingira ambayo watu watakuja kutucheka. Tusitengeneze mazingira ambayo kwamba kesho na kesho kutwa, yani tunafikia hatua ambayo tunashindwa kujimudu sisi wenyewe. Miezi miwili mitatu mimi nakuchukua na kurudisha nyumbani. Maisha magumu. Nenda kajiangalizie mazingira kidogo nyumbani, mambo yakikaa sawa, ndo mazingira gani sasa? Inakuwa sio vizuri. Sawa. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ambayo kesho na kesho kutwa tunapoingia kwenye ndoa hatutotetereka tukilala na njaa tukia, lakini tuna mazingira ambayo tumeandaa. Sawa?
Mimi nimechoka kusubiria. Kwa sababu hapa kijijini kote kila ninakopita wananisema mimi. Kila ninakopita mimi nanyoshewa vidole. Naumia sana, yani nakosa raha juu ya hilo.
Unajua mke wangu mtarajiwa, nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Katika maisha changamoto zipo. Katika maisha maneno ya binadamu hayakwepeki. Maneno maneno yapo. Kwa hiyo usiumie moyo kwa sababu mtu huyu anaongea lile, huyu anaongea lile. Isikuumize moyo. Kikubwa kuwa na subira na uvumilivu. Na pia uniamini mimi.
Kweli?
Amini ninachokwambia mke wangu. Mimi nakupenda sana mke wangu. Mbona maisha kwa upande wangu yamekuwa magumu sana? Maisha kwa upande wangu yamekuwa magumu sana. Nimejitahidi kupanda mboga mboga ambazo watu wanazipenda hapa kijijini, lakini walaji wamekuwa wachache sana. Na isitoshe, jua limekuwa kali sana mpaka mboga zimeungua. Nimetumia nguvu nyingi, nimewekeza pesa zangu, lakini sina imani ya pesa zangu kurudi. Inanibidi nitafute njia mbadala. Nishamwambia Aksa kwamba hivi karibuni nitamuoa. Nitawezaje kumuoa Ikiwa kipato changu bado sina uhakika nacho, tutakula nini? Tutaishije? Hii kila siku ngoja kesho, ngoja kesho. Itafikia hatua ataichoka, na yawezekana akatokea mtu akahitaji kumuoa naye akakubali, nitamkosa. Je, nitawezaje kuishi bila yeye? Huu ni mtihani. Inanibidi nitafute njia mbadala ya kupata kipato. Mpenzi wangu, mbona kama una hasira tena? Eh? Unakasirika nini tena? Au ndo kukwambia naenda mjini kutafuta maisha ndo unakasirika? Eh? Usikasirike bwana. Sikiza nikwambie. Mimi naenda mjini kwa ajili ya kutafuta maisha ambayo yatatunufaisha mimi na wewe mpenzi wangu. Sawa? Siendi mjini kwa namna nyingine yoyote ile. Labda iko hivi, nikufahamishe jambo moja kwamba katika maisha ukiona upande mmoja mambo hayaendi, basi jaribu kugeuza upande wa pili wa shilingi. Sawa? Hivyo niache nikapambane ili tuone kesho yetu itakuwaje. Pia ili niwe katika malengo yale ambayo nilikuahidi. Au wewe unaonaje kila siku niwe nakuahidi kwamba nakuoa nakuoa, alafu maisha bado kila siku yanakuwa ni magumu, inakuwaje? Hivi mfano mzuri tutazame kwa Mwerangi. Mwerangi unamuonaje? Alivyoenda mjini amerudi amebadilika, tofauti na yule Mwerangi tunamjua sisi, tulikuwa tunamuita Kimbu Kimbu kimwona mwembamba. Lakini sasa hivi hilo bonge la mtu ana kitambi hicho. Haya, mwingine mwangalie Mbilinyi, maisha yake yalikuwa vile tofauti. Sasa hivi yuko vizuri. Mwangalie, tuangalie maisha ya dada yako, angalia mazingira ya kwenu alivyokuwa. Mlikuwa mnakaa nyumba ya udongo, lakini sasa hivi mna nyumba nzuri. Nyumba ilikuwa ya udongo, lakini kaikarabati, sasa hivi iko safi kabisa. Mnaishi maisha mazuri bwana. Ulitarajia kama mnakuja kulala kwenye nyumba kama hiyo? Lakini kwa sababu gani? Yuko mjini anapambana kule. Na mimi hebu nipe ruksa kwanza mpenzi wangu. Niende nikapambane.
Mimi najua ukienda mjini unaniacha. Mjini kuna wanawake wazuri.
Ndio nachowaza tu basi. Wivu, tatizo umezidi sana wivu mke wangu mtarajiwa wewe. Wivu kwenye mapenzi upo, lakini usizidi kupita kiasi. Ni hatari. Sawa?
Wivu gani? Wakati mimi nakwambia ukweli.
Acha fikra hizo potofu. Sawa? Mimi naenda kule kwa ajili ya kufanya kazi. Siwezi kwenda kule kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Sawa? Nafuata kinachonipeleka kule. Uzuri hauchangii kwa sababu labda mtu anaishi mjini. Mbona hata wewe ni mzuri? Au kwa sababu ya vinguo vyao wanavyovaa vya ajabu ajabu. Acha hizo fikra bwana mke wangu. Naomba niridhie. Naamini nikitoka hapa ukiwa umeridhia, hata mambo yangu yatanyoka, lakini ukishaanza kutia ugumu, mambo yatakuwa hayaendi. Siwezi kufanya vitu kama hivyo, sawa? Naamini basi. Umeridhia? Basi hayo ndio maisha ambayo tuliyopitia mimi na Aksa. Hivyo Aksa si kama binti wa kawaida unavyofikiria wewe kama aweze kufanya shughuli kama hizi za udangaji. Aksa ni mke wangu wa ndoa kabisa kabisa. Isipokuwa mimi nimetoka kule kwa ajili ya kuja kuhangaika kwa ajili ya kutafuta maisha yangu mimi na familia yangu. Hivyo unaonaje bosi, mtu una malengo naye alafu kesho yani umkute anafanya mambo ya ajabu ajabu au anafanya shughuli za ajabu ajabu, unajisikiaje ikiwa kama ndio mtu ambaye umemfocus kwenye maisha yako wewe kama mama wa watoto wako? Naumia bosi. Naomba unielewe kwa kweli.
Okay. Unastahili kupewa pole. Lakini hii isiwe sababu ya mimi kuto kufanya biashara zangu. Umenielewa? Maisha kwako wewe na biashara zangu vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa kinyama? Iko hivi. Ulipokuja kuomba kazi kwangu, sikukuelewesha. Sasa nataka nikueleweshe. Yoyote atakayoenda kinyume na kazi yangu, sina huruma naye. Tena siwezi hata kumwangalia kwa huruma. Lazima atalipa. Tena atalipa mara mbili yake. Aksa ni nusu ya pesa yangu. Umeelewa? Pesa nyingi nimetumia kumtengeneza yule binti ili aje kuniingizia tena pesa nyingi. Huwezi ukanifanyia upumbavu kama uliofanya wewe kinyama. Kuna mambo mawili kunabidi uyachague. Umlete yule malaya kwangu, maisha yako yaendelee kuwa huru. Au la, kama huwezi, baki na yule malaya. Kazi utakosa na wewe utakuwa adui yangu namba moja. Kwenye maisha ni bora ukapoteza pesa kuliko kupoteza ajira.
Mpuuzi mkubwa wewe. Nilikuamini kwa 100%, lakini saizi sikuamini hata kwa theluthi. Mpuuzi mkubwa wewe.
Hapana bosi. Naomba uendelee kutafakari bosi. Tusijenge uhasama. Bosi, nakuomba tafakari basi, siko tayari kukosa kazi na kumkosa Aksa. Tafadhali.
Sasa nashukuru kwa kuitika wito wangu. Pia kama tulivyoongea jana, nahitaji unifanyie kazi yangu, na hiyo kazi utaifanya kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kwa yule mpuuzi aliyekuharibia starehe zako jana, na jambo la pili utafanya kwa ajili ya pesa. Najua pesa ndo kila kitu. Nachohitaji ummalize yule jamaa. Sio kwamba nashindwa kuifanya mimi mwenyewe hiyo kazi. Naweza, na uwezo ninao, ila mimi ni binadamu pia, ni mtoto wa kike, nimeumbwa na haya, na ndio maana nimekutafuta wewe. Najua unaweza kuifanya kazi yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kazi unayonipa si rahisi kama unavyofikiria. Kama ulivyoona jana, yule mtu si wa mchezo mchezo. Hivyo nahitaji kuongeza mtu mmoja, lakini katika kumwongeza mtu mmoja inahitajika pesa.
Nimekuelewa sana. Ondoa hofu kuhusu pesa. Kwenye kazi zangu nipo tayari kutoa gharama yoyote ile ili tu mambo yangu yaende vizuri. Na nakuahidi ukifanya kazi yangu kwa wakati, malaya yoyote nitakayemleta, wewe ndio utakuwa muunjaji wangu wa kwanza. Tumeelewana?
Imeisha hiyo.
Jamani, mimi naomba niishie hapa.
Unatuacha eh?
Si unajua sasa hivi ni usiku.
Kweli shemeji, si unajua wewe mtoto wa kike na saizi vichochoro vichochoro inakuwa mtihani kidogo.
Haya, mimi nawatakia usiku mwema.
Asante dada, na kwako pia.
Haya mpenzi.
Bye.
Bye mama.
Ah, poa shemu basi poa.
Haya.
Haya. Mawe mawe hapo.